Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto. Pengine umeona kuna maziwa mengi sana katika mazingira yale ya njozi. Maziwa hayo yanaweza yakawa kwenye vyombo fulani ama pengine yalikuwa kwenye kitu fulani, ukaweza kuona kwamba ni maziwa mengi kwa kweli katika mazingira hayo ya njozi. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, itakuwa inamaanisha nini katika maisha yako ya uhalisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho. Je, kutakuwa na jambo gani ambalo lipo hapo limejificha? Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho kinahusiana na mahusiano yako ya ndani kabisa, yani haya ni mahusiano yako ya kinafsi. Pengine ni mtu ambaye unaishi katika hali ambayo inakuwa ni nzuri zaidi, ama unafurahia kile kitu ambacho unakiona ama kipo, lakini pia katika mahusiano hayo ya ndani pengine kuna jambo haliko vizuri ama kuna jambo haliko sawa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia, je, ni kitu gani ambacho pengine kipo kinaendelea ama kinachokusibu, na kama kuna jambo ambalo haliko sawa ama kuna kitu ambacho ni cha tofauti, basi ni wakati na wasaa mzuri kabisa wa kuhakikisha unarekebisha tofauti hizo ama unajaribu kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri zaidi ya wewe kuto kuendelea pengine kuumia ama pengine kuendelea kupata tabu ya kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kurekebisha na kutengeneza, lakini pia mahusiano yako ya ndani kama yako vizuri, basi ni wakati wa kuhakikisha unatengeneza mazingira safi ama unajaribu kuweza kulinda mazingira hayo ili mambo yasiweze kuharibika ama kwenda kinyume na jinsi ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa mstahimilivu ama tunasema mvumilivu katika vitu tofauti ama vipindi tofauti, hasa katika mazingira yale, hasa katika mazingira yale ya mahusiano yako ya kinafsi ama mahusiano yako ya ndani, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinatoka nje, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikakusibu kutokea nje kulingana na kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna namna fulani ambayo pengine unaambatana na watu ama tunasema unakutana na watu katika mazingira ya namna fulani ama kuweza kudili na watu katika mazingira ya namna fulani. Utaangalia kama kwenye maisha yako unafanya vitu vya tofauti ambavyo pengine vinakarahisha watu ama haviwafurahishi watu, basi ni wakati wa kuweza kutengeneza, lakini pia kuhakikisha kwamba unaacha baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakawa sio mazuri kwa watu, na ukatengeneza mazingira ambayo watu watazidi kufurahia ama wataenjoy uwepo wako zaidi kuliko kuweza kuwa na karaha dhidi ya uwepo wako. Kwa hiyo tengeneza mazingira ambayo ni mazuri, watu waweze kufurahia uwepo wako, lakini pia hata we mwenyewe hakikisha unaishi katika hali ambayo inakuwa ni ya kutenda vitu vizuri ama kufanya mambo mazuri, ili pia hata matokeo katika maisha yako yaweze kuwa mazuri pia katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikakaa katika hali ya ubora, lakini pia hata watu ambao pengine wanakuzunguka, basi moja kwa moja kuna mambo yanaweza yakanyoka yakawa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho neema na baraka nyingi sana zinaweza zikaanza kuonekana ama mambo yakaanza kunyoka na kwenda vizuri. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia inatakiwa wewe mwenyewe uweze kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri kwako wewe mwenyewe binafsi, lakini pia uweze kuwa ni mtu ambaye utafanya vitu ambavyo ni vya muhimu na msingi kabisa kwenye maisha yako ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia hichi ni kipindi ambacho unaweza ukakitumia kama vile faida katika swala zima la kuweza kuamini juu ya kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pia kama kuna kitu ambacho pengine umeamua kuanzisha, basi ni wakati sahihi na muda sahihi, kwa sababu matokeo mazuri yanaweza yakaonekana, lakini pia kuna vitu vingi vizuri na vikubwa vinaweza vikaja. Ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kujiandaa pia na tumia vizuri hichi kipindi katika hali ya kutengeneza faida ama katika hali ya kuanzisha jambo ama kuendeleza kitu katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni kipindi ambacho kinakuruhusu wewe kuweza kuhakikisha unaongeza ufanisi ama unaongeza kitu katika kile kitu ambacho unajaribu kuweza kukifanya ama katika jambo ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ufanisi wako inatakiwa uweze kuongeza zaidi, lakini pia hakikisha muda wako mwingi Lakini pia na vitu vingi unakuwa unavifanya katika hali ambayo inakuwa ni ya kuweza kueleweka zaidi, ama tunasema ya kuweza kuongeza bidii na jitihada kubwa, ili matokeo pia ambayo yatakuja basi yaweze kuwa ni makubwa vile vile, na uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa imara katika mambo mengi zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuwaheshimu watu ambao wanakuzunguka. Ni jambo ambalo la muhimu sana, la msingi. Kama utakuwa na heshima nzuri kwa watu, basi unajitengenezea akiba yako kubwa sana, kwa sababu kupitia heshima ambayo unaionyesha kwa watu, hii itakutengenezea mazingira pia na wewe ya kuweza kuheshimika, lakini pia hata wakati mwingine kuweza kujaliwa ama kutengenezewa mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri yenye matokeo makubwa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaheshimu kila mmoja pasipo kuweza kujali ana uwezo gani, ana uwezo gani, ana madhaifu gani, ama ana mapungufu gani. Basi wewe kuwa ni mtu tu wa heshima, kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini pia kinaweza kikaleta majibu mazuri kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unajaribu kuweza kutunza mazingira yako ambayo yatawatengenezea vizuri watu ambao wanakuzunguka basi uhuru. Tengeneza mazingira yako vizuri ambayo yatafanya watu ambao wanakuzunguka waweze kuwa huru, lakini pia na hii ni katika hali ya kutimiza ama kuendeleza vitu ambavyo kimsingi wanakuwa wanavifanya. Usije ukawa ni disturbance ama ni mtu ambaye utakuwa pengine ni kikwazo kwao, bali inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafanikisha mengi ama mengi yataweza kutokea kwa upande wao, na hii ni kwa sababu ya uwepo wako kwa wakati mwingine. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima Uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, Kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.